Tumekubaliana vile vile, kwa sababu lazima tuzalishe kilimo sawa sawa, ya kwamba hatuwezi kuendelea kuagiza viazi kutoka Ulaya. Watu wa Nyandarua, mimi nataka niwaulize, ni haki kweli tuagize viazi kutoka Ulaya? Surely. Hapa Nyandarua si mko na viazi ya kutosha? Hapa Nyandarua si mko na vitunguu ya kutosha? Si mnatuuzia mboga? Ndio niliwaambia hawa wabunge, kama kuna mtu anataka kulete viazi kutoka Ulaya, tumwambie hauwezi kuleta viazi kutoka Ulaya mpaka tununue kwanza viazi ya kutoka Nyandarua na kutoka wakulima wa taifa letu la Kenya. Ati wanatuambia ati mpaka mayai ati na vitunguu tukubali ile inatoka nchi zingine. Mimi nikiwa rais, mnafikiri mimi nitakubali hiyo maneno? Ndio nimewaambia hawa watu, vile tulifunga tukasema simiti hatutakuwa tunaagiza kutoka nje, tutatengeneza hapa Kenya. Chuma, billets hatutaagiza kutoka nje, tutatengeneza wapi? Hapa Kenya. Mambo ya furniture hatuwezi kuagiza tena kutoka nje, tutatengeneza wapi? Kenya. Na vile vile viazi tutazalisha Kenya. Na ndio tumesema ile viazi ya kutoka nje huko tutaweka duty, wasilete viazi yao, tuko na viazi ya kutosha, wakulima wetu wa Kenya wafaidike. Sijui kama tunaelewana watu wa Nyandarua. So tunataka tuendelee hivyo, tushirikiane hivyo, tuhakikishe ya kwamba Kenya inasonga mbele.